Ukifunga peke yake bila kuomba, wewe tuna summarize na kusema hivi, umeshinda na njaa. Sasa kushinda na njaa hakuna thawabu katika roho, ila kuna thawabu katika mwili. Ukishinda na njaa utaburn calories. Kwa hiyo hakuna thawabu yoyote katika roho kama umesema tusili chakula halafu pia uombi. Kwa hiyo mfungo na maombi vinakwenda pamoja. Hatua ya kwanza kwenda mbele unafunga, hatua ya pili kwenda kule kule mbele unaomba, kwa sababu tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo. Ikionekana ya kwamba tumbo lako halina chakula na hujihusishi na vyakula, ulimwengu wa roho unakusogelea, unataka ukuattend. Kazi ya mfungo pia ni kudraw attention kwenye ulimwengu wa roho. What's wrong? Wewe ni mwanadamu, huu ni mwili, unatakiwa kula, mbona huli? Nina jambo langu. Jambo gani? Ulimwengu wa roho ukikuchungulia namna hii ukakuona, mbona tumbo lake lipo wazi, haya masaa 24 amesogeza 48, 56, ana nini huyu? Kwa hiyo ulimwengu wa roho unajua kabisa huyu mtu hajala na hali. Na nikisema ulimwengu wa roho, manake ulimwengu wa roho wa kwenye nuru na ulimwengu wa roho wa kwenye giza, vyote vinajua huyu mtu amefunga. Kwa hiyo upinzani lazima uwepo, na ndiyo maana tuna maisha kabla ya vita, tuna maisha tukiwa vitani na tuna maisha baada ya vita. Kwa hiyo kabla ambayo hatujaanza mifungo, kabla ya mfungo, mbea Mungu nisaidie, nimeweka dhamiri ya kufunga tatu kavu, nisaidie niweze. Kwa hiyo tunamwomba Mungu nini? Neema. Bwana Yesu tusaidie, give us the grace to fast, nisaidie. Yaani mimi kama mwanadamu mwili wangu uko limited, mwili hufanya kazi ukishindana na roho. Najua kabisa mwili wangu huu kila wakati niwe na uwezo wa kuyaona maji ya kunywa nikayaacha. Huo mfungo una mtoko wako, pambana. Do you know, hivi unajua ndugu zangu, ukiweka nia ya mfungo na usipoukamilisha, mtu wa ndani analia. Akianza kulia, wewe ndo unaanza kupata guilt, anakwambia no no, nina njaa, ungeweza kunivumilisha. Na ndugu yangu, ukiwa unafunga, kaa macho, angalia maisha yako. Kabla sijafunga hali yangu ilikuwaje? Baada ya mfungo leo nimesema amen, amen, shalom, nimemaliza kwa siku hizi, mambo yangu yanaendeleaje? Na jambo kubwa zaidi ya yote, mabadiliko au matokeo yanayotokea baada ya mfungo huwa yako permanent. Mzigo haujirudii. Kama ni magonjwa hayajirudii tena. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unakuatendi kwa haraka. Kwa hiyo unapokuwa unafunga, make sure unaomba, usifunge tu ukawa unaangalia muda wa kufungua. So kufunga kunaenda na maombi. Usifunge tu kibubububu, pale utakuwa umeshinda njaa, na kushinda njaa hakuna thawabu katika roho, ila kushinda njaa kunaweza kuwa na matokeo kwenye mwili.